Ikhla Insights, the Knowledge Hub.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه الله اليقين. فصلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله حديثا ومن أحسن من الله قيلا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به، فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم أولا عباد الله بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي وخسر المذنب الشقي وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. فيا دائم الخطايا والعصيان ويا شديد البطل والطغيان، ربح المتقون ولك الخسران، ولمن خاف مقام ربه جنتان. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu zangu, bila shaka kila mwenye akili katika dunia hii anataka kufaulu, na bila shaka kila mmoja anayeishi juu ya ardhi hii ni lazima awe na mitihani. Tumetofautiana kimitihani, lakini hakuna ambaye kwamba yuko juu ya ardhi hii anaishi na amesalimika na mitihani. Kila mmoja ana mtihani wake, na kila mmoja amepewa mtihani wake kulingana na vile Mola wake anavyojua huu ndo mtihani unamstahiki yeye, na kulingana na kiasi cha imani ya mtu ndivyo mitihani itakavyokuwa kwake. Wa ala qadri al-iman yakunu al-bala, na kiasi cha imani ya mtu Ndiyo mitihani inavyokuwa juu yake. Na mu'min hawezi ishi juu ya ardhi hii ikiwa anatarajia japo siku moja aimalize bila yeye kuingia katika mitihani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, ma yazalu albala bilmu'mini walmu'mina fi nafsihi wa malihi wa waladihi hatta yalqa Allaha wa ma alayhi alkhati'a, haitawacha mitihani na balaa kumpata muumini wa kiume na wa kike katika nafsi yake, katika mali yake, katika familia yake, mpaka atakapokutana na Mola wake hali ya kuwa hana madhambi. Ili usalimike kutopatwa na mitihani juu ya ardhi hii, ni lazima uhakikishe kwamba umesalimika kuishi juu ya ardhi hii hali ya kuwa hauna madhambi. Ukiishi bila madhambi hautapata mitihani, na hakuna yoyote anaoweza kuishi juu ya ardhi hii bila madhambi. Ndio maana Allah katika Qur'an akasema, watubu ila Allahi jami'an ayuha almu'minuna la'allakum tuflihun, na tubieni kwa Allah wenye madhambi ya makina nani? Nyote enyi waumini, nyote enyi waumini. Kumaanisha hakuna mu'min anayeishi juu ya ardhi hii ikiwa ana madhambi. Huenda asijue kama yuko na madhambi, lakini kiuhalisia madhambi hakosi. Ndio maana katika dua tunaomba, unaomba dua ukisema, ewe Mola wangu nisamee madhambi ninayoyajua na nisiyoyajua. Bimaana kila mmoja yuko na madhambi. Na Allah katika Qur'ani akasema tena, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba, na lau ingekuwa Allah anawachukulia na kuwaadhibu moja kwa moja watu wanaoyatenda kati ya maovu juu ya ardhi hii, hakuna kiumbe yoyote angebakia juu ya ardhi hii, sote tungekuwa tushaangamizwa. Kwa hiyo malengo ya Allah kutujalia juu ya ardhi hii tuishi aliyekuwa tunapatwa na mitihani, miongoni mwa malengo ni ili sisi tupate kuchujwa na madhambi tuliyokuwa nayo. Na Mtume akasema haitawacha mitihani kutukumba mpaka pale tutakapokutana na Mola wetu hali ya kuwa hatuna madhambi. Na hakuna yoyote mwenye akili yuko juu ya ardhi hii atachagua kutopendwa na Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja akiulizwa, je, unataka Allah akupende? Na kila mmoja akiulizwa, je, unampenda Allah? Atasema ndiyo, nataka anipende na ndiyo nampenda Mola wangu. Sasa ikiwa kweli sisi twampenda Mola wetu, tujue ya kuwa inna Allaha idha ahabba qauman ibtalahum, hakika Allah akipenda watu watahini. Faman radhiya falahu ridha, yoyote atakayeridhika basi atapata radhi za Allah. Waman sakhita falahu sakht, na yoyote atakayechukia basi yeye pia atachukiwa na Allah. Wa ala qadri al-iman yakunu al-bala, wa inna 'idhama al-bala'i ma'a 'idhami al-jazai, na tujue kuwa kadri mtihani unavyokuwa mkubwa ndo kadri pia malipo yake yanazidi kuwa makubwa, na kadri penzi au upendo wa Allah unavyokuwa mkubwa juu yako ndo kadri mitihani yake pia yatakuwa mikubwa juu yako. Ukitaka upendwe na Allah zaidi, basi fahamu utakuwa na mitihani mikubwa zaidi. Ndo ukaona hakuna wanaopendwa na Allah zaidi kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hakuna atakayepata mtihani mkubwa zaidi kushinda mitihani aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anayependwa zaidi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya Nabii Allah Ibrahim Abul Anbiya, na hakuna atakayepata mtihani mkubwa zaidi ya yeye Abul Anbiya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo kiuhalisia, ukitaka makazi mazuri duniani, Ukitaka mafanikio duniani na hali kadhalika ukitaka mafanikio akhirani na makazi mazuri akhirani, silaha pekee kwanza ya kujihami nayo ni uwe na subra. Fasabru miftahu kulli khair, subira ni ufunguo wa kila kheri. Hautamuona msomi yoyote isipokuwa kwanza daraja aliyotumia kufikia kwa usomi wake ni subra. Hautaona kiongozi yoyote isipokuwa mwanzo daraja na ngazi aliyotumia kufikia uongozi wake ni subra. Hautaona mzazi mwenye malezi mazuri kwa watoto wake isipokuwa kwanza daraja ya mwanzo kufikia lengo hilo ni subra. Kwa hiyo chochote unachokitaka ni lazima uwe na subra. Na katika dunia hii ni lazima uwe na mambo haya mawili: ukiwa kwa neema ushukuru, na ukiwa katika mitihani usubiri. Na pale unaposubiria katika mitihani, inakuwa pia ile mitihani ni neema. Tajri alqada'u wa fihi alkhairu nafilatan limu'minin wathiqin billahi la lahi in ja'ahu farahun au nabahu tarahun fi kila alhalatayn yaqulu alhamdulillah. Inapita qadhaa ya Allah na kadari zake, na ndani yake kuna kheri. Hakuna jambo lolote atakalokupangia Mola wako na ikakosekana kheri ndani yake. Huenda akili yetu na mtizamo wetu na ufahamu wetu na elimu yetu tusione kheri iko wapi, lakini Allah, kile unachokiona ni kibaya kimekukuta, maadamu unajua Allah amekupangia, jua kuna kheri ndani yake, wala hamna shari. Ndio kaona Allah mipango yake akajalia mtoto aliyezaliwa hajamaliza hata mwaka, ni muda mfupi, labda hata mwezi hajamaliza, mamake Musa anaambiwa mtupe Musa baharini, ikdhifihi fil yammi falyulqihi al-yammu bisahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah, mtupe Musa katika bahari, na hiyo bahari haitampeleka ufuoni wala hatakufa, bali itampeleka kwa yule ambaye kwamba ni adui yake, mimi Mola wa Musa, na Musa pia ni adui wa huyo. Lakini angalieni mtoto mdogo mchanga hivi, unatarajia yuanyonya baada ya muda gani? Kila anapokojoa lazima anyonye, yuhisi njaa. Muda aliotupwa na mamake hadi amefika kwa kasri ya Firaun, akachukuliwa na Firaun akataka kumuua mpaka mke wake akamwambia la taktuluhu asa an yanfa'ana au nattakhidhahu walada wa hum la yash'urun. Kwa kiasi cha muda huu mnadhania huyu mtoto alikuwa anahisi njaa kiasi gani? Anahisi njaa vipi? Lakini pamoja na kuwa yuhisi njaa na ni mtoto mdogo, mamake yojua mtoto wangu yuhisi njaa alipo, anapatwa na masikitiko na dhiki kiasi gani kwa mtoto wake kwa kumhurumia. Ameletewa wamama aina tofauti waliokuwa na maziwa yenye ladha tofauti, mazito na mepesi, lakini Allah asema waharramna alayhi almaradhi'a min qabl, tumemharamishia asinyonye maziwa ya mtu yoyote. Mtoto yuko na njaa, lakini Allah kamharamishia asiweze kunyonya maziwa ya mtu yoyote. Je, mnadhania mtoto mdogo yuweza tofautisha maziwa ya mamake na asiyokuwa mamake? Je, mtoto mdogo yuweza chagua mimi nataka maziwa haya ama sitaki haya? Maadamu yuko na njaa, maziwa yoyote akipewa atakunywa tu. Lakini angalia, Allah amemtia Musa katika mtihani, pamoja na kuwa yuko na njaa asikubali kunyonya maziwa ya mama mwingine yoyote. Na hii mtihani ikawa ni kheri. Faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan walitalama anna wa'da Allahi haqq walakinna aktharahum la ya'lamun. Tulimrudisha Musa kwa mamake kupitia mtihani huu. Musa aliweza kurudi kwa mamake na akanyonyesha upya na mamake. Kwa hiyo pale unapokumbwa na mtihani lazima uwe na subra, na lazima uridhike, na lazima ushukuru.
Kwa mtihani aliyokupatia Allah tabaraka wa taala. As-sabru huwa alquwwatu as-samita allati tamnahuna alqudratu ala muwajahati as'ab al-lahadhat. Huwa ikhtibarun lin-nafsi wa wuqudun lil-amali, wa ajmalu ma fihi annahu yahmilu wa'dan da'ima bi anna al-faraja atin mahma tala al-intidhar. Subra ndo nguvu iliyokuwa imenyamaza haiongei. Subra ndiyo nguvu pekee inayotuwezesha sisi kuweza kupambana na mambo mazito tunaokumbana nao hapa duniani. Na subra ndiyo mtihani wa nafsi, na subra ndiyo petroli utakayoitumia ufikie matarajio yako, na subra ndani yake unaopata kitu kizuri ni kuwa inakwambia daima dawamu, faraja itakuja hata kama kuingojea itachukua muda mrefu. Hauwezi kuingia peponi ikiwa hujakuwa na subra. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hakuna atakayepata pepo isipokuwa wale waliosubiri. Inni jazaituhum alyawma bima sabaru annahum humul faizun, wale wanaosubiri watalipwa kwa kuambiwa kwamba wao ndio wamefaulu. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, Allah atawalipa kiuhakika wale waliosubiri ujira wao. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, malipo ya wenye kusubiri ni ujira usiokuwa na kiwango wala usiokuwa na kiasi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wewe ambao kwamba uko na matatizo, uko na dhiki, kila siku unasononeka, jua ya kuwa Allah tabaraka wa taala yuko na atakupatia faraja. Allah yuko na uwezo wa kutufanya sisi tupande leo mwembe na tuvune maembe leo leo, lakini kwa nini anakuacha upande, upalilie, usubirie, baada ya muda uvune? Ni kuonesha kwamba yafaa ujipambe na subra kwa kitu chochote kizuri unachokitaka. Kila kitu unachokitaka ni lazima uwe na subra. Kam min mawqifin dhananna fihi anna an-nihayata washika, ni mara ngapi mambo yaliyotukumba tulidhania kwamba kumalizika kwetu kumekaribia. Wa anna al-abwaba mughlaqa, na tukadhania kuwa milango imefungwa ya sisi kupata penyezo ya matatizo tuliokuwa nayo. Lakin bisabri wajadna baban yuftahu amamuna, lakini kwa kusubiri tumepata mlango wa faraja umefunguliwa mbele ya macho yetu. Fatadhakkaru anna as-sabra miftahu al-faraj, kumbukeni kwamba subira ndiyo ufunguo wa faraja. Wallahi ma ra'ayna al-khaira illa min Allah, na hapa Mungu kamwe hatujawahi kuona khairi isipokuwa itakayotoka kwa Allah. Wala ra'ayna al-jabra illa min Allah, na hakuna mwingine atakayeunganisha nyoyo zetu zilizovunjika isipokuwa ni yeye Allah peke yake. Wala wajadna raha illa bilqurbi min Allah, na hatuwezi kupata raha isipokuwa pale tutakapokuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Wala wajadna husna tadbiri illa min Allah, na hakuna mwingine anayeweza tupangia mambo yetu vizuri isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kaifa lilabdi ba'daha alla yaisha amina, vipi mja baada ya kujua haya yote asiishi kwa amani? Mutmainnan wa amruhu makfulun biyadillah, akiwa na utulivu wakati mambo yake yote yamebebwa na Allah tabaraka wa taala. Leo wasafiri na boti ya Bakhresa ukienda zako Dar es Salaam, wala humjui dereva ni nani, wala hujui uzoefu wake, wala hujui kasomea wapi, lakini utakapoingia katika boti utalala vizuri ukiwa na matumaini utafika salama. Je, yule aliyokujalia na kukadiria uingie duniani na anaendesha ulimwengu na viumbe wote, vipi wasononeka wakati Allah ndo mwenye kukupangia mambo yako? Waman yudabbiru al-amra Fasayaquluna Allah. Haitakiwi usononeke kwa kinachoendeshwa na binadamu unapata amani. Kwa nini mambo yanayoendeshwa na Mola wetu ukose amani? Uishi na dhiki na mababaiko na stress na huzuni? La, jueni ndugu zangu, huzuni yako kwa jambo lililopita hairekebishi chochote, na hofu yako kwa jambo linalokuja haitengezi chochote, na wewe kubabaika kwa kutaka kufanikiwa haiwi ni sababu ya wewe kufanikiwa. Aliyekupangia uishi mpaka kesho ameshakupangia vipi utaiishi kesho, naye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo shughulika na kile unachokiweza, na lile usiloliweza mtegemee tu Allah tabaraka wa taala. Kuna video moja nimeona ya swara imekaribia muda wake wa kujifungua, na akitizama hivi yuona mtu anaweka mshale wake vizuri ili amuinde, kwa sababu wanasema swara mjamzito nyama yake ni tamu zaidi. Lakini akiangalia upande mwingine yuona simba amejiweka vizuri kutaka kumng'ata yeye, huku kuna mtu anataka kumuinda na upande mwingine kuna simba yotaka kumuinda. Na akiangalia upande wake wa kulia kuna mto, hawezi ingia kwa sababu kuna mamba. Upande wake wa kushoto kuna msitu, mvua ilikuwa taka kunyesha, imepiga radi, ule msitu umeanza kuwaka moto. Hivi nyinyi mnatarajia huyu swara afanye nini ili asalimike? Anaweza kukimbia mshale apambane na simba, au anaweza kumkimbia simba apambane na mshale, au anaweza kuwakimbia wote apambane na mamba, au bora ingie msituni aungue? Ni kipi waweza? Hakuna lolote katika haya manne waweza. Anachoweza ni kimoja tu, aendelee kujishughulisha na kujifungua kwake kwa amani na salama, na mengine mwachie Mola wake. Alhamdulillah, mvua ataka kunyesha, radi yapiga, mvua imeanza kunyesha. Yule mwenye kurusha mshale ameurusha kwa nia muue swara, lakini kwa ile radi na mvua ule mshale ulienda kumdunga simba badala ya kumdunga swara. Yeye akaondoka kwa kukosa kujizuia na ile mvua nyingi inaonyesha, msitu ukazima, simba akafa, swara akajifungua kwa salama, na wala mamba hakumpata. Jishughulishe siku zote na kile unachokiweza, na yale usiyoyaweza tarajia mazuri kutoka kwa Mola wako. Nasema la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Sema asa rabbuna an yubdilana khayran minha inna ila Allahi raghibun. Sema sayu'tina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raghibun. Haya ni maneno yanayoisharia kwamba tuko na dhana nzuri na Mola wetu, na haya ni maneno yanayoisharia kwamba siku zote unafaa uishi na matumaini na kutarajia kesho yako lazima itakuwa bora kushinda leo yako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, naomba nimalize na hizi visa viwili, na naomba muvizingatie zaidi na muvisikilize kwa masikio ya moyoni kabla masikio ya kichwani. Ibrahim ibn al-Adham alipita mahali akamwona mtu yuko na huzuni na yuko na dhiki sana. Akamwambia yule mtu, inni sailuka an thalathatin faajibni, naomba nikuulize mambo matatu, Wewe uliogubikwa na huzuni nyingi, naomba unijibu hayo mambo matatu. Ayajri fi hadha alkauni shay'un la yuriduhu Allah, naomba unijibu, je, katika ulimwengu huu kuna jambo ambalo kwamba linafanyika na Allah halitaki? Allah hataki hilo jambo liwe au lifanyike, na hivyo hivyo linafanyika. Je, liko hilo jambo? Yule mtu akasema la, yote yanayofanyika yanafanyika kwa matakwa na makadirio ya Mola wetu. Swali ya pili, ayankusu min rizqika shay'un katabahu Allah, je, inapungua katika riziki yako kitu alichokuandikia Allah ukipate? Allah amekuwekea kiwango fulani upate, lakini imepungua, imeshindikana wewe kupata kiwango hicho, umepata chini yake kidogo zaidi. Inawezekana hivyo? Akasema la, haiwezekani. Swali la tatu, ayankusu min ajalika lahdhatun qaddaraha Allahu, je, katika muda wako wa kuishi kunao muda fulani au siku fulani zinazopungua na Allah amekukadiria kufikia siku kadhaa, lakini zimepunguzwa, inawezekana? Akasema la. Mwisho Ibrahim ibn al-Adham akasema fa'ala malhammu idhan, ni kwa nini tena uwe na huzuni wakati hakuna kitakachofanyika katika ulimwengu huu isipokuwa kile alichokadiria Allah? Kwa nini uwe na huzuni wakati riziki yako huwezi punguziwa na yoyote, utapata kulingana na kiwango alichokupangia Mola wako? Kwa nini uwe na huzuni wakati utaishi kwa kiasi cha muda alichokupangia Mola wako, wala hakuna mtu anaweza kukupunguzia muda wa maisha yako? Ndugu zangu, tuishi tukiwa tunajua haya, na haya tukiyajua lazima tutupatia matumaini na matarajio mazuri. Ni lazima tutaishi tukiwa na dhiki na stress. Tunasikitika leo kujua vijana wa Kiislamu wanajinyonga kwa sababu ya dhiki za kimaisha. Mtu anajimaliza kwa sababu ya dhiki za kimaisha. La, kwa nini wewe ukimbilie kuchukua suluhisho la kujiua wakati uko na Allah tabaraka wa taala, muwezo wa kila kitu? Unaweza muomba, unaweza mwambia shida zako, matatizo yako, na akakutatulia. Fahamuni ya kuwa Allah, ikiwa uko katika mtihani, kabla hujamueleza masaibu uliokuwa nayo tayari wajua, na baada ya kumweleza ikiwa hajakutatulia, basi fahamu utatuzi kwa muda atakaokupatia yeye utakuwa na kheri zaidi. Hivi wale vijana wawili walioingizwa gerezani na Yusuf, bila shaka mmoja katika wawili alikuwa na hatia na wakaingizwa gerezani, lakini Yusuf hakuwa na hatia, hivyo hivyo aliingizwa gerezani. Katika hawa vijana wawili na Yusuf alayhi salatu wassalam, kwa kipimo cha akili yetu timamu, ilikuwa yupi wafaa atolewe gerezani mwanzo? Ni hawa vijana ama ni Yusuf? Bila shaka ni Yusuf alayhi salatu wassalam. Lakini Allah akajalia kwa elimu yake na hekima yake na ujuzi wake, vijana hao wawili ndo walitolewa mwanzo, mmoja kauawa na mwingine akawa ni mwenye kufanya huduma kwa mfalme, mfanyikazi wa mfalme. Yusuf amechelewa, walabitha fi sijni bid'a sinin. Lakini je, yeye alipotoka alikuwa mfanyikazi na yeye pia alikuwa waziri katika nchi ya Misri. Hivi nyinyi mnafikiriaje ndugu zangu, mtu aliyotolewa Iraq akaja Misri atakuwaje waziri wa nchi ambayo kwamba yeye si yake? Mtu ambao kwamba ameingia katika nchi akauzwa kama mtumwa, slave, abd, mtumwa, amekuwaje Allah akamuinusha kutoka katika utumwa mpaka amekuwa waziri? Mtu ambaye kwamba amepigwa, ameteswa, amefungwa gerezani kwa tuhuma, leo ametoka amekuwa mfalme katika nchi ya Misri. Kwa nini wewe ukate tamaa? Kwa nini wewe uishi ikiwa hauna matarajio? Ni lazima tuwe na malengo ya kesho yetu kuwa bora kuliko leo yetu, lakini usiwe na malengo wewe kuwa mbora kuliko mwingine.
Bali kuwa na malengo, kesho yako iwe bora kuliko leo yako. Ndugu zangu, wanasema wenye hekima, kad yatulu albala'u liya'dhuma al'ata'u wa kad tata'akhkharu al'amani litakthura al'ataya. Huenda balaa inaweza chelewa ikaendelea ili malipo ya yale balaa iwe makubwa zaidi, na huenda matumaini yanaweza chelewa ili upatiwe neema nyingi na malipo mengi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Na mwisho Yusuf alayhi salatu wassalam hakueleza mitihani yote aliyopata, lakini alisema Allah tabaraka wa taala amemruzukia yeye kuwa azizu Misra. Kwa sababu gani? Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ukiwa na takwa ukawa na subra, bila shaka Allah apotezi ujira wenye kufanya mazuri. Ni lazima ujipambe na haya mawili ukitaka kufanikiwa sehemu yoyote, ukitaka kuwa mtu mwenye mafanikio duniani na akhirani, lazima uwe mcha Mungu na lazima pia uweze kujipamba na subra. Ndugu zangu, mwisho nimesema nitamaliza na visa viwili. Kisa cha pili, zingatieni hichi kisa, wallahi kina mafunzo na kitatujulisha kwamba Allah anaotupangia ni kheri zaidi. Baada ya serikali ya Umawiya kulikuja serikali ya Abbasiya ikiongozwa na rais wao na kiongozi wao ambao kwamba ilikuwa akiitwa Abul Abbas As-Saffah. Huyu Abul Abbas alipochukua uongozi baada ya khilafa ya Umawiya, alisema wale wote waliokuwa wana vyeo na viongozi katika serikali iliyotangulia kabla yangu, akatoa amri wote lazima wauawe. Kila mmoja aliyokuwa katika serikali iliyopita ni kiongozi lazima auawe. Wakauawa waliojaliwa kuuawa, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim ibn Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam. Huyu Ibrahim alikimbia ili asipate kuuawa, akajificha sehemu inaitwa Hira, kaenda kujificha kule. Ikasongea muda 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 muda, baada ya masiku kusonga, siku moja ameona kundi fulani laja, akalitizama kwa mbali, akagundua ni jeshi la huyo Abul Abbas As-Saffah linakuja katika ile sehemu ambayo kwamba yuko katika ardhi ya Hira. Huyu Ibrahim ibn Suleiman akaamua ajifiche na atoke kwa njia za sirisiri, atoroke. Akatoroka, akaenda akaenda akaenda, yotafuta mahali ambapo kwamba atajistiri. Hawa wametoka katika ardhi ya Kufa, wamekuja katika ardhi ya Hira. Alipotoka akafika mahali yotafuta sehemu atakostiriwa, amebisha, mtu amemkaribisha karibu ndani katika ardhi ya Kufa. Ametembea, amenang'ana mpaka amerudi Kufa kule alipotoka hii serikali ya Abul Abbas As-Saffah. Akakaribishwa ndani, karibu. Akamwambia yule mtu, naomba tafadhali unikirimu, unipokee, unistiri, niko katika hofu na niko katika dhiki zaidi. Yule akamwambia, najauta min alqaumi adh-dhalimin, umefaulu wewe kwa wale ambao kwamba unaogopa wenye kudhulumu, kuwa na amani. Imagine huyu amepokewa na amekirimiwa, lakini yule aliyemkirima kumwambia naomba nijue unaitwa nani, umekuja kutoka wapi? Amemwacha ili awe na amani. Imemalizika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mpaka mwezi wa sita. Huyu jamaa kila usubuhi yotoka na farasi wake, yuaenda huko anapoenda, akirudi jioni farasi amechoka na amejaa vumbi. Siku hiyo huyu Ibrahim anamuuliza yule mwenyeji wake, sababu yeye ni mgeni, hivi kakangu, ni kitu gani kinakutoa kila siku asubuhi waenda kuhangaika warudi jioni? Naomba nijue. Yule akamjibu akamwambia, mimi kuna mtu fulani huwa anaenda kule Hira, nilisikia amejificha kule, kila siku nikitoka naenda kumtafuta mimi. Ni nani wamtafuta na amefanya nini? Asema huyo mtu alimuua babangu wakati alipokuwa waziri katika khilafa ya Umawiya, na huyo mtu anaitwa Ibrahim ibn Suleiman ibn Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam. Mimi namtafuta huyo mtu nimmalize kisasi cha babangu. Ndio maana kila siku natoka asubuhi naenda huko kumtafuta, narudi jioni, na nikimpata atanitambua mimi nani. Subhana Malik al-Quddus. Wallahi la yanfa'u al-hadhar ma'a al-qadar, haisaidii hadhari kwa kitu kilichokadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Yule Ibrahim ibn Suleiman akawa yajiuliza nafsi yake, mimi nitaendelea na maisha ya kukimbia kimbia mpaka lini? Huyu mtu amenikirimu kiasi hichi, yonitafuta mimi na mimi niko ndani ya nyumba yake. Akarudi akamwambia, naomba kuanzia leo usijisumbue kutoka tena kuhangaika, ulichokuwa wakitafuta umekipata. Nini tena wakusudia nini? Kaambia yule Ibrahim ibn Suleiman, ndo mimi hapa. Mimi nilikuwa waziri na mimi nilimua babako na mimi ndo yule unayemtafuta. Kwa hivyo naomba jipumzishe wewe, usiendelee kuhangaika, na nipumzishe mimi nisiendelee kubabaika. Wewe usijisumbue kunitafuta, ushanipata, na mimi nipumzishe nisiendelee kubabaika, nimalize nifilie mbali, ningoje hesabu ya Mungu tu. Si kila siku naishi nimekosa amani, biashara sifanyi, silali vizuri, sina utulivu. Malizana na mimi nalipiza kisasi cha babako. Yule mwenyeji wake akamwambia, nahisi labda tumekukirimu vibaya, ndo maana umechagua sisi, mimi nikuue tu umaliziwe kwa hayo mateso, au labda una tatizo lingine umetafuta njia umalizike. Akamwambia, la, nakuhakikishia mimi ndo Ibrahim ibn Suleiman. Hapa angalieni Waislamu, haya yote ni Mungu amekadiria. Yuatoka kwenda kutafuta na anachokitafuta yuko nacho nyumbani. Lakini angalia muungwana na mwenye akili na dini, akamwambia, sikia, nikikuua nitaonekana nimemuua mgeni wangu, sina tabia nzuri mbele ya uso ya Waarabu wenzangu, na nikikuacha nimemwacha aliyomuua babangu. Kwa hiyo ni lipi nifanye katika haya mawili? Ima nikuue ionekane tabia yangu ni mbovu, mgeni ninaofaa kumkirimu nimemuua mwenyewe, au nikuache lile nililokuwa naliendea mbio miaka mingi nishindwe kulitimiza, baada ya kuwa liko mbele ya uso wangu naweza kutimiza. Mwisho akachukua dirham 1000 akamwambia, naomba uchukue hizi, utafute mahali utakapoenda uanzishie maisha, na uso wangu usiwahi kukutana na macho yako hata siku moja. Siwezi kumuua mgeni wangu. Akamwacha Ibrahim ibn Suleiman akatoka tena, akamfanyia ukarimu kwa kumpatia dirham 100, dirham 1000. Lakini leo wacha mgeni kuwa na amani na wewe mwenyeji wako. Mara nyingine hata ndugu hana amani na ndugu yake, mara nyingine hata familia hana amani na familia mwenzake. Lakini angalia watu walioleleka na dini, hawakufadhilisha hisia zao, hawakufadhilisha akili zao, walifadhilisha yale yanayopendwa na Mola wao, ndio wanakimbilia kuyafanya. Ndugu zangu, tujipambeni na subra. Fasbir wata'allam, fasbir wata'allam anna Allah yabtalika bisaghir hatta yunajjika min alkabir. Fasbir wa'lam anna Allah fi akhdhihi ata. Fasbir wata'allam anna ar-rizqa biyadi Allah wa huwa al-hafidhu ala rizqika fala taqlaq. Ma'a kulli thaqbin wa ma'a kulli akhdhin wa ma'a kulli ni'matin qul Allahumma sabran ala ma lam nuhit bihi khubra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafa'i al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut wa husna al-khitam 'inda al-maut wa nutqa ash-shahadati fi al-maut wa qawla ath-thabiti ba'da al-maut. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta 'alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardah wa adkhilna bi rahmatika fi ibadika as-salihin wa aslih lana fi dhurriyyatina Inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salah.